Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, nadhani tuna taarifa baada ya lile tukio la bosi mwekezaji mkubwa wa Simba Sport Club Mo Dewji baada ya kumfokea Chama alichokiposti kuhusiana na Haji Sunday Manara. Tunaona kama tulivyoona Chama alikuwa live akizungumza na mashabiki zake, lakini muda unavyozidi kwenda baada ya kuwa Insta live, basi tukaona comment ya Mo Dewji akamuuliza, hivi wewe Manara ndo anayekulipa? Sasa ile imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Twitter, Facebook kote kwamba tayari Mo Dewji kama pressure imempanda hivi, na maana kuna mawasiliano mazuri kati ya Chama pamoja na Haji Sunday Manara. Lakini all in all tunaona Chama naye ametoa tamko rasmi kwamba muda wote kuanzia sasa atang'oa anga na kuelekea katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo bana Mo Dewji mwenyewe amesababisha mpaka kuelekea Chama kukasirika na kuelekea timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga na hii channel, hakikisha umebonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia kupata hizi taarifa pindi tu pale zinapotoka katika media yako pendwa ya Dar20 TV. Hii ni media namba moja kwa burudani na michezo na taarifa zote muhimu pindi pale zinapotoka, basi tunakusogezea karibu na kiganja chako. Mimi naitwa Presenter Bdazzo. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea na wewe zote information kali ambazo zinatoka hapo kwa papo. Swali tunaendelea kujiuliza, je, Chama ataendelea kubaki katika kikosi cha Simba Sport Club au ataondoka zake na kuelekea katika timu ya Dar es Salaam Young Africans? Mimi na wewe bado hatujapata jibu. Nilichokusihi tudondosha komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini tunaona kwenye media zote kwamba taarifa inayotamba kwa sasa, Clatous Chama muda wote anaweza akaondoka akamwaga wino katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia tetesi kubwa ulimwenguni leo, tumeona Lionel Messi rasmi ameiaga timu yake iliyomlea kwa miaka 29, naizungumzia FC Barcelona. Hii baada ya anguko la kiuchumi. Hii imesababishwa na janga kubwa kabisa la ugonjwa wa COVID-19. Hivyo na Messi basi amekosa nafasi na rasmi kuondoka katika viwanja vya Nou Camp na kuelekea, bado inasemekana anaelekea katika timu ya PSG. Wewe endelea kukaa hapo hapo, tutakuletea taarifa zote, ila hakikisha uwe umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana kwa time yako, bye bye.